Sana. Kitu ambacho kimetuleta hapa Dotto leo ni maneno ambayo yanasemwa mtaani kwamba sasa hivi Dogo Rema kama umemtenga hivi, sasa hivi una base na wale wasanii wengine wale.
Ngoja nikwambie, huyu ndo kioo cha jamii kikubwa aliwafanya mpaka wale wakaonekana. Kwa hiyo tayari kashavuka, ni level yake kubwa. Kama anaitwa hadi kwenye mapambano ya Yanga Day wapi huko, anakutana na watu wakubwa, tayari ukashavuka, ni msanii mkubwa. Tunachoangalia tunasubiri show tu zije kubwa. Kwani show haziji? Zinakuja sana za watu fudenke. Sasa show mtu anakwambia mlio, wakati mimi mlio ninao mfukoni hapa. Kwa hiyo mimi nakukatia simu, jipange tena. Siongei chochote. Wewe utalongea moyoni, wewe ongea tu huko. Sio atapotea, atafanya nini? Wewe mwenyewe umepotea. Unaonekana kwa hiyo kelele zako za kwenye simu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo twende na wakati, twende na muda.
Hapo hapo kwenye Yanga Day nakumbuka kama kumbukumbu zangu haziko vizuri, utanikumbusha pia. Hatukuona show ya Dogo Rema kwenye Yanga Day.
Mimi ndo nilichelewa. Ndio maana ukiona mmanagement msanii inabidi uwe na mtu tena mwingine management. Mimi nina kazi nyingi. Mimi nilitumiwa message ile sijui tangu asubuhi kusoma sijui. Nikaja kuiona saa 6 mchana naanza kuposti vitu vyangu. Kumbe aliambiwa apande tangu saa 5 asubuhi. Huyu ndo alikuwa mfunguzi, yule ndo mwanzilishi. Kwa hiyo siwezi kulaumu. Ni mimi mwenyewe management yangu. Sawa.